Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ametoa maagizo kwa mrajisi wa benki ya ushirika kutoa heka 160 inayomilikiwa na ushirika na kukabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ili aipatie kwa wananchi waliokuwa wakimiliki awali kabla ya kutaifishwa. Mheshimiwa Bashe ameyasema hayo jijini Dodoma katika mkutano mkuu wa kwanza wa benki ya ushirika Tanzania, huku akisisitiza zoezi la kusajili mali yani assets zilizokufa likamilike kwa wakati ili mali hizo ziweze kurekebishiwa ziendelee kufanya kazi.
Nataka nitumie nafasi hii kumwambia mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika, Babu yuko hapa, RC wa Kilimanjaro. Nimetoa maelekezo clearly mrajisi, na mimi mwenyewe nilienda Kilimanjaro last kama 3 years ago or 2 years ago kutatua yale matatizo ya vyama na mashamba na nini na nini. Kuna vyama ambavyo nilitoa clear instruction, minutes zote umkabidhi mkuu wa mkoa, lazima zisimamiwe. La kwanza. La pili, nilitoa maelekezo kwenye ile ardhi ya hai pale, mkate zile ekari 164, kwa sababu ni ubinadamu tu jamani. Tulitaifisha lile eneo, limekuwa mali ya ushirika. Kuna wazazi waliokuwa watumishi kwenye yale mashamba, wazazi hawapo, wamezaa watoto wao, wanaishi pale pale, hawana ardhi. Sasa kuwafukuza ni unfair. We have over 1000 eka 1000 na mia ngapi zile na kitu, toweni zile eka 160. Nilishasema kabidhi mkuu wa mkoa, zile familia zigaiwe zile eka 160. Hizi dead asset lazima zote ziwe registered, zitambulike, zenye migogoro tuondoe migogoro, tujue the real book value ya hizi asset, halafu tuzione namna gani tunaziturn around kuwa productive assets. Na cooperative union is the largest private sector kwenye economy yetu. Kwa hiyo tumepeana deadline, commission huko hapa, Majid wewe ndio mwenyekiti wa commission, zoezi la register ya kuregister asset zikamilike, because we are going to have a strong holding in investment company ya cooperative union kwenye nchi hii, lazima iwe na asset nyuma yake inayoiback ili iweze kutrade. Hii cooperative bank is an instrument ya kutusaidia sisi kama wakulima na vyama vikuu vya ushirika kuwa chombo chetu cha kunegotiate na commercial bank to get good deals, kwa sababu hakuna atakayenunua tumbaku nchi hii kama hana deposit account na cooperative bank. Hakuna atakayenunua korosho nchi hii kama hana main account na sisi. Na sisi akaunti zetu za vyama vikuu vya ushirika zote tunahamisha, tunaenda cooperative bank. Sisi tunao wakulima milioni 8 wanaolima tumbaku, korosho, pamba, kahawa, chai, ufuta, mbaazi. Hawa ni wateja. Hawa ni nini? Wateja.
Naye Mkurugenzi wa CRDB na Mwenyekiti wa Commission ABDULMAJID Mussa Nsekela ameeleza malengo ya benki ikiwa ni kutatua matatizo ya ushirika wa kibiashara na kutoa ahadi ya kuendesha benki kitaalamu.
Hii benki imeanzishwa kwa malengo mapana. Umiliki wa benki hii umetajwa na umetajwa wamiliki wakubwa ambao ni ushirika. Wale ushirika ni wamiliki, lakini benki hii itakuwa benki ya kibiashara yenye masuala mazima ya kutatua matatizo ya ushirika. Kwa hiyo itakapokuja kwako itakuwa na suluhisho la ushirika la kibiashara, kwa sababu wawekezaji wote ambao wameweka wanapenda kuona faida yake. Lakini jambo la pili, kwa kushirikiana na benki ya CRDB na kwa kushirikiana na utaalamu mliopo, tahakikisha benki hii inaendeshwa kitaalamu zaidi, lakini mifumo mingi inakuwa ni mifumo ya kisasa.
Nipende tu kutoa kama changamoto kwenye sekta yetu ya ushirika kwamba tunaweza kufanya vizuri sana katika sekta yetu ya ushirika na tumekuwa tukifanya vizuri. Ni lazima falsafa yetu ya ushirika ni biashara, tuweze kuhakikisha kwamba kweli Inakuwa jambo halisi. Na bila kukubali kufanya partnership, kufanya biashara ya muunganiko, hatuwezi kufanya biashara vizuri.